Kuna muda huwa wanazungumza, kuna muda huwa unasemwa, kuna muda wa mambo huwezi kuyaacha kuyazungumza. Wakubwa wanapogombana, wakubwa wanapobishana, ni dhahiri ama ni vema sana wewe ukachukua nafasi ama ukachukua muda wa kupumzika na kuishi maisha yako mengine. Wangapi walikuwa upande wa Ali Salehe Kiba na wangapi walikuwa upande wa bwana Naseeb Abdul, kwa maana ya wangapi walikuwa Kings Music na ni wangapi walikuwa Wasafi Classic Baby kwa maana ya WCB. Kila mmoja alichukua nafasi ambayo alihisi kwa namna moja ama nyingine itamfaa. Kila mmoja alichukua nafasi ambayo kiuhalisia alihisi inaweza ikamsaidia kuwa sehemu ya kitu ambacho yeye ameamua kukifanya. Lakini guess what? Haijalishi wa watu wanatofautiana kwa mangapi, haijalishi wa watu wana utofauti gani, linapokuja suala la muziki hasa kimataifa, Ali Salehe Kiba ameonyesha ukomavu wa hali ya juu sana. Ali Kiba ameonyesha ukubwa wake. Ali Kiba ameonyesha ukweli kwamba yeye ndiye mfalme wa huu muziki. Mfalme siku zote huwa hajigambi, mfalme siku zote huwa bishani, mfalme siku zote anahakikisha watu wake wanakuwa salama, analinda mali za watu wake, analinda heshima ya watu wake, lakini pia anathamini zaidi ushirikiano ndani ya taifa lake. Ndicho kilichojitokeza mara baada ya Ali Saleh Kiba kuulizwa na mjukuu wa Mbua Bwana Dula Planet. Moja kati ya swali ambalo alimuuliza katika uzinduzi wa vipindi ndani ya Crown Media, ambao kiukweli Crown FM wameshaanza kuruka rasmi. Wale wa TV bado wanapiga zile online na ni watu ambao wana share contents kwa sasa. So moja kati ya swali ambalo aliulizwa Ali Saleh Kiba ni lile aliloulizwa kwamba tumemwona Chris Brown akicheza ngoma ya Komasava ya Diamond Platnumz. Kwako unaichukuliaje hii na unaizungumziaje? Alichokijibu Ali Kiba katika swali hilo ambalo Dula Planet alimuuliza, jibu lake lilikuwa hivi, na of course ameonyesha ukomavu mkubwa sana kwamba yes, Chris Brown amecheza na hii inaonyesha ukubwa wetu. Ali Kiba alisema haya.
Imeongeza chachu kubwa na vile vile ni vizuri kuona kwa msanii kama Diamond amefanya watu wasanii wa nje wakapenda kazi yake. It means kwamba wanatusikiliza.
Yeah.
Umeelewa eh? Sisi pia hii inatutia moyo kwamba mziki wetu unavuka, unavuka, unaenda sehemu na wanatusikilizaga sana. Sema tu hawajapata vitu ambavyo vimeweza vimewakonka kama ile Komasava na nini na ngoma zingine, umenielewa? Pengine wanacheza labda hawajishuti, pengine wanafanya nini, unanielewa? Lakini ni kitu kizuri na pia ina encourage watu wengine. Hata mi pia ningetamani ningeona msanii mwingine pia kutoka nje amecheza ngoma ya Alikiba au Fallen Angel like, yeah, umenielewa? So yani inapendeza, inapendeza. Kwa hiyo inaonekana kwamba hatufanyi uchizi yani, hatufanyi vitu vya kipumbavu, tunafanya vitu ambavyo kila mtu anaweza aka appreciate. So ni kitu kizuri, big up Diamond.
Alright.
Yeah.
Na wengi walikuwa wanasubiria kuona kama mfalme atapost kutoa pongezi na haikuwa hivyo. Unadhani kama ungeposti ingeongeza nini kwenye thamani ya muziki wetu Tanzania?
Kuhusu kuposti sasa inakuwa huo ni msamba sasa, maana sio hatua. That could have be like, you know.
Sorry, naomba unieleze inakuwa ni msamba au umepiga hatua kubwa zaidi?
Unajua too much bro. Support, kusupport, that's kutoa big up, that's enough. Inatosha, ila ni kazi nzuri, ila sio kusema ni post na ni kusema mimi sio mtu wa kuposti kazi za wasanii wenzangu wameposti katika page, ni post katika page yangu, hata hajanitumia, sijatumiwa na mtu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Huyu hapa ananitumiaga ngoma zake na post, ukinitumia na post, ukinitumia na post, lakini nikisema niende nikapost ile nani, inaweza ikaleta sintofahamu kwa sababu it's not usual yani, sio si yani it's something ambacho mimi nafanya.
Nakuwa msamba huo. Yeah, nakuelewa.
Siwezi kuwa nikaonekana kwamba imekuwaje tena? Umeelewa? So naturally nisingeweza kufanya hivyo.
Nakuelewa. Okay.
Hiyo ni ukweli. Ila nimependa kilichofanyika, nimesupport na nimefurahia kwamba Chris Brown amecheza nyimbo ya Diamond.
Yes.
Yes, nimependa na nimefurahia ukweli kwamba Chris Brown amecheza ngoma ya Diamond Platnumz. Inaonyesha dhahiri kwamba muziki wetu unakuwa na wanatusikiliza sana, hawatupuuzii kama ilivyokuwa awali. Lakini mimi kuposti kwenye ukurasa wangu wa Instagram, hiyo haitokuwa hatua tena bana. Unakuwa ni msamba bana. Na mimi si kawaida yangu kuposti kazi za wasanii wenzangu kama hawajanitumia. Kwa mfano Billnass huwa ananitumia nyimbo zake, huwa na posti, na wasanii wengine wakinitumia nyimbo zao huwa na posti. Sasa kiuhalisia, niwe tu mkweli, nisingeweza kuposti wimbo wa Diamond Platnumz, isipokuwa nimependa na nimefurahia kuona Chris Brown amecheza wimbo wake na kuonyesha kwamba naam, amecheza Koma Sava ya Diamond Platnumz. Na hii inakuwa chachu kwetu, inatupa nguvu sisi ya kuendelea kufanya zaidi na kuonyesha wazi kwamba yes, kumbe tunachokifanya wanakiona na kile tunachokifanya kiukweli kabisa wanaona hatuchezi chezi na ni kweli tunafanya kitu cha msingi na muhimu kabisa. Hayo ni maneno ya Ali Salehe Kiba ambayo ameyazungumza mara baada ya Dula Planet kumuuliza swali la namna hiyo. Shout out to Dula ambaye kiuhalisia ndiye aliye bring out hii topic na Ali Salehe Kiba ameizungumza hivyo. Turejee kwa Ali Kiba na Diamond Platnumz. Ni watu ambao kiuhalisia wamekuwa na ushindani mkubwa sana kwenye upande wa muziki. Hiyo tunafahamu, hakuna mtu ambaye hajui kinachoendelea kati yao, lakini pia ni mtu ambaye ni watu ambao wamekuwa wakishindana very positive, tofauti na vile ambavyo watu wengi tukidhania. Lakini katika hili majibu haya ambayo Alikiba ameyatoa ama ameyajibu inaonyesha wazi kwamba ana ukomavu mkubwa sana. Saizi amekuwa kupita kawaida, si yule ambaye tulikuwa tukimdhania zamani, si yule ambaye kwa namna moja ama nyingine watu wangemchukulia oh, the king, he can't post it, he can't say it. Zamani alikuwa ni mtu wa mzee wa sina comment, ama utasikia tu aulizwe Diamond. Lakini leo hii biashara nadhani inaweza ikawa inachangia pia kumchangamsha sana Alikiba. Ali Saleh Kiba hakuwa mtu wa interviews mara kwa mara, hakuwa mtu wa ngoma za back to back. Imekuwa totally different nowadays, imekuwa ni tofauti kupita kawaida. Amekuwa ni mtu ambaye kiuhalisia amekuwa akifanya vitu vingi sana na amekuwa akifanya mambo mengi makubwa na ya kushangaza ulimwengu. Amekuwa akifanya mambo mengi makubwa ya kuwashangaza mashabiki zake. Moja kati ya mambo hayo ni hili kubwa ambalo ameonyesha ama ametuonesha wazi kwamba yeye hana tofauti yoyote ya kimsingi na Diamond Platnumz na anafurahia kitu kizuri kinapofanywa na msanii husika. Kwa maana hiyo yeye hana shida iwayo yoyote na Chibu Dangote ama kambi ya WCB, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wote ni wasanii wa Bongo Flava na wote wanafanya muziki wa Tanzania. Lengo letu kubwa ni kuipeperusha bendera ya Tanzania, kuhakikisha inafika mbali zaidi. Ameonyesha kabisa hana tofauti na Chibu Dangote, hana tofauti na Diamond Platnumz. Kikubwa muziki wetu ufike mbali zaidi. Nini maoni yako juu ya hili? Niache kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Ungana na mamia ya watu ambao wamejikusanya huko. Lakini kama ndo mara ya kwanza leo unatembelea ukurasa huu, basi pia bonyeza maandishi yameandikwa subscribe ni mekundu upande wako wa kulia, mkono wako wa kulia mwa screen, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia ya juu kabisa, ni ya kwanza imeandikwa all notifications. Hapo utakuwa unapata video zetu punde tu tunapozipandisha hewani. Hatua TV with you everywhere.